Mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika kipindi unachokienzi cha 001 Mashinani, na hii leo tuko mtaa ya Nyali huku ambapo basi hapa tumeweza kupatana na jamaa fulani ambao tutaweza kupiga naye story na kujua ni yeye ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa. Lakini kwamba una like, una subscribe, una share mtu wangu, au sio?
TV, lakini
Ni mimi wako T4 the Great, labda tu mwenzangu bavuni aweze kujitambulisha kwa majina.
Naam, mi naitwa Dennis Humphrey, ndo jina langu ambalo kidogo limefahamika fahamika hapa na pale, lakini vile vile pia naitwa Nasibu. Kama unavyoona nimepiga kanzu nini hapa, naitwa Nasibu pia. Kwa hiyo ukisikia popote pale mtu anaitwa Nasibu usishangae.
Au sio?
Naam.
So Mr. Nasib, naona tuko mandhari fulani hapa, labda useme hii ni mitaa ama hapa huwa ni wapi? Mbona tuko hapa?
Nyali sehemu Mkomani. Kuna sehemu hivi actors wetu huwa wana train. Unajua tunachukua vijana wenye talanta ambao wana passion, tunawatrain kuanzia ni makinda mpaka tuhakikishe angalau tumewasaidia kwa njia moja au nyingine, ili na wao wakaweze kupata nafasi katika kazi zingine ambazo zinakuja na sehemu zote wakitoa audition, tuhakikishe kwamba tumewafua na wao wamekuwa wanaweza kujitegemea kama waigizaji.
Safi kabisa. Tukiwa tuko hapo hapo, umesema kwamba wapo vijana ambao mnaweza kuwa train na pia kwa labda tu tueleze tu we katika ujenzi wa taifa unajihusisha na nini?
Mi ni filmmaker, ambapo filmmaker kwa jumla ni director wa filamu, mwandishi wa filamu na vile vile film producer. Ndo nyanja yangu ya nani ambayo najihusisha katika ujenzi wa taifa kama unavyosema. Kwa hiyo mi kwa ujumla ni msanii.
Okay.
Lakini kwa sasa kitu ambacho labda kimeniuza mbali zaidi ni uandishi, kwa sababu nafanya mpaka kazi international.
Okay.
Naam.
Oh, labda katika kazi international unafanya na kina nani?
Nafanya kipindi ambacho kinaitwa Huba, kiko katika Maisha Magic Bongo. Na ni kipindi ambako kule Tanzania nadhani kimekuwa muda mrefu sana.
Yeah, true.
Kwa mujibu wa watu ni kazi nzuri, ndio maana mpaka leo bado inapeperushwa, ambayo inazalishwa na kampuni moja inaitwa Jiffy Pictures pamoja na Big One Entertainment ambayo iko kule Tanzania. Kwa hiyo ni mwajiriwa pale kama mwandishi.
Okay, safi kabisa. Mtazamaji, ni kwamba umesikia huyu jamani nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa, na vile vile anafanya kazi mpaka international, ambapo anafanya na kipindi unachokitambua na kilichozoa sifa kochokocho Huba, na huyu jamaa ndo mwandishi.
introduction kama vile.
Tuko na talanta ama hatuna? Kama ulikuwa hujui nani Dennis Humphrey, ndo huyu jamaa hapa ambaye niko naye ubavuni.